Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana sasa vipi? Sasa nitafanyaje tena?
Bro.
Na mimi ndo master. Nikakwambia sasa ukilipa kazi ya leo hizo nani?
Mwamba. Nani? Mwamba wa Lusaka, mtu hatari.
Mtu wako yote akanipa singeweza kufanya hii kazi.
Abasi. Abasi. Eh bwana, nipo na Mwamba.
Bana, nani anapiga?
Mwamba wa Lusaka. Eh bwana, karibu tena Tanzania.
Unasikia mwamba? Mwamba.
Asante sana, asante, nashukuru.
Mimi sishindwagi kitu.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani usiku wa leo ni kuhusiana na Clatous Chota Chama the Triple C mwamba wa Lusaka kuwasili katika ardhi ya Tanzania mapema siku ya leo majira ya saa 7 mchana, klabu ya soka ya Simba waliweza kuthibitisha kumsajili kiungo fundi kutokea Zambia Clatous Chota Chama, na mara baada ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wake alikuwa nchini kwao Zambia. Mapema siku ya leo majira ya saa 10 jioni aliweza kuanza safari kutoka nchini Zambia na kurudi katika nchi ya Tanzania. Ifahamike mapema saa 1 usiku siku ya leo mchezaji Clatous Chota Chama the Triple C mwamba Lusaka ameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania na ameweza kupokelewa na mratibu wa klabu ya soka ya Simba Abbas, bila kusahau kwa upande mwingine ameweza kupokelewa na baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali na baadhi ya viongozi wengine wa Simba Sports Club wameweza kumpokea mwamba huyu wa Lusaka, na kwa upande mwingine Simba kwa sasa wanakwenda kumsainisha mikataba. Ifahamike Simba Clatous Chota Chama ameweza kuwasili ndani ya kikosi cha Simba, lakini ifahamike watoto wake tayari wameandikishwa kwenye shule moja ya kimataifa jijini Dar es Salaam, kwa kuwa Chama anataka kukaa nao watoto wake karibu. Vile vile mwishoni mwa mwezi Disemba alikamilisha utaratibu wa fomu na vitu vingine vingi vya msingi, hivyo watoto watakuwa Dar es Salaam kwa masomo na makazi mazuri pia jijini Dar es Salaam, kwa kuwa pale alipokuwa anakaa awali maeneo ya Mikocheni, hivi sasa amepanga mbunge mmoja mkubwa. Na moja ya sababu kubwa zaidi ukiachana na yeye kutoendana na maisha ya Berkane, ilikuwa pia watoto wake kukaa nao mbali hakuwa tayari, kwa sababu ifahamike wakati yupo kule Berkane walitaka kumpangia makazi jijini Casablanca, ambapo ilikuwa ni mwendo wa masaa 6 kutoka Berkane mpaka Casablanca, hivyo Chama hakuwa tayari kuweka umbali wa maeneo. Ndizo sababu ambazo zimeweza kumpelekea Chama kuondoka katika klabu ya soka ya RS Berkane. Vile vile Chama kwa upande mwingine ilifahamike kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa akisisitiza kurudi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, akiamini Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imefanya poa sana. Na tunakukumbusha tu kwa wanaoamini Chama ameisha makali, basi mkumbuke kuwa mechi ya mwisho Chama aliweza kutangazwa kuwa man of the match akiwa na kiwango bora sana, ikiwa ni muda mchache baada ya kutoka kwenye majeraha, ikionyesha kwamba Chama ameondoka tu ndani ya kikosi cha RS Berkane kwa matakwa yake mwenyewe. Na ukiangalia hata timu ya Berkane imeweza kumpa baraka zote ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Ndio hivyo, siku ya leo mchezaji Chama ameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania, na taarifa za ndani kabisa inasema mchezaji Clatous Chota Chama the Magician midfielder atakwenda kupewa jezi namba 17 na Pape Ousmane Sakho atakwenda kuvaa jezi namba 10 iliyokuwa ikivaliwa na Ibrahimu Ajibu Migomba ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kuelekea Azam. Kwa hiyo huo ndio utaratibu mpya wa Simba, na siku ya leo Chama ameweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania. E bwana, kama ni mdau wa Simba, tuambie kwa upande wako kuja kwa Chama ndani ya kikosi cha Simba, taarifa hizo umeweza kuzipokea vipi? Nenda eneo la comment pale, kadondoshe comment kuhusiana na ujio wa Chama. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.